Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuangazia yale yote ambayo yameweza kujiri kwenye kurasa za magazeti. Lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha vema, lakini pia ni kushukuru ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Ni kualike kuungana nami kuanzia sasa mpaka hapo tamati ya kipindi. Mimi ni Steven Lameck, mtaalamu, ni kusii tu kuungana nami kuanzia sasa, lakini pia ni kushauri unaweza ukatupata kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia YouTube tunafahamika kama Kismaty TV. Lakini kwa undani wa habari hizi pia unaweza ukaingia YouTube yetu na kuandika Kismaty TV ukapata taarifa zote, lakini pia kupata nakala yako ni muhimu zaidi kwa ajili ya kujisomea we mwenyewe pindi utakapokuwa umepata muda kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali. Lakini kama kawaida yetu tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanaspoti. Lina habari picha ambazo zinaonyesha baadhi ya wachezaji wa klabu ya Yanga, lakini pia kuna wachezaji wa Simba. Wataweza kweli? Ni kuelekea mchezo wa watani wa jadi ambao unatarajiwa kupigwa Oktoba 18, mchezo ambao huwa una mvuto na kuibua hisia kwa washabiki, lakini pia kwa wale wapenzi wa vilabu hivi viwili. Habari nyingine nasema Samatta ajaza uwanja Fenerbahce Carabao Cup leo Jumatano ni Brighton versus Manchester United, mchezo utakaopigwa saa 3:45 za usiku kwenye uwanja wa The Amex. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, Pepe kuvurugwa beki ya euro milioni 390 ya mchanganya. Habari Leo ni gazeti ambalo tunakwenda kuliangazia. Utafiti wanafunzi vioni kulazimisha ngono kufaulu. JPM tusitukane, tuwaeleze watu sera, tuna fedha nyingi kutekeleza Iran. Shein asema Dr. Mwinyi ataipaisha Zanzibar. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo, wenye ligi yao wamerudi serikali, wadau wapata pigo kifo cha Mabera. Coastal yapata nguvu kuivaa Yanga, Arteta akubali mziki wa Liverpool. Na sasa tukaliangazie gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Profesa Juma Jaji Mila atakumbukwa kwa utendaji kazi. Smith Samatta alikubali kuondoka, atiwa mbaroni akituhumiwa kumkata kiganja mke wake. Magufuli, CCM epukeni vurugu, aagiza vyombo vya dola kuwasaka wanaodaiwa kumuua kada CCM. Sajili awaita viongozi wakuu vyama vya siasa. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania kuna habari za kimichezo, lakini pia burudani. Taylor Swift yamfunika Whitney, Ndairagije aumiza kichwa uteuzi Stars. Yanga KMK nani atampa daraja mwenzake leo? Na sasa tukaliangazia gazeti la Mwananchi, wadau waje na suluhisho la utalii baada ya janga la corona. Buriani Mabera, mbuyu uliodumu Msondo kwa miaka 47. Ratiba inavyowabana Lissu, mwalimu wakwama kufanya baadhi ya mikutano nje ya ratiba ya NEC. Polisi watoa tamko. JPM mambo 8 kuinyanyua Njombe, Mwinyi kupambana na wanaowanyonya wakulima wa karafuu. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi kuna habari za kimichezo. Stars Burundi kuziweka kiporo Simba Yanga ligi kuu, mechi 5 kuamua tiketi fainali ya RBA. Na sasa ni gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, fursa sasa yanukia kwa wakulima maparachichi. JPM waahidi kuuza mazao yao Ulaya, uwanja wa Njombe ukikamilika. Mtendaji asimamishwa kazi, madai ya kuwafungia wanafunzi na nguruwe matatani, tuhuma kumkata mkewe kiganja cha mkono, ataka Dr. Mengi anziwe kwa tuzo. Neki ya kunjua makucha wagombea kuhusu matusi. IPP Media ya ng'ara tuzo za uandishi. Mgombea UPDP ataka viboko 100 kwa wala rushwa. Kwenye ukurasa wa nyuma, Miquissone sasa kuitajirisha Simba, usajili wake watingisha, yakataa shilingi bilioni 1 kumuuza. Lakini sasa tukaliangazia gazeti la Majira. Dr. Mwinyi ahidi maisha bora Wakulima karafuu. Profesa Lipumba ataka Ushetu wampe kura. Mgombea uraisi Ada Tadea ataja vipaumbele vyake. Neki yahimiza vyama kuzingatia maadili, yakemea kashfa lugha ya matusi uchochezi mkoani Tabora. Msimamizi akemea udhalilishaji dhidi ya mgombea mwenye ulemavu. JPM aagiza uchunguzi kifo kada CCM Njombe. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Majira, Lamine Moro ajitia kitanzi huko Yanga, mabao yatajwa kuwa sababu leo kujipima na KMKM. Milioni 7 za wakwamisha Failuna Geay World Half Marathon. Lakini kwenye gazeti la Majira, kila Mtanzania. Lakini kwenye gazeti la Uhuru, kila Mtanzania atapata kitambulisho cha taifa. Magufuli kuishangaza dunia, asema wazungu watakaoitembelea Tanzania baada ya miaka 5 hawataamini. Awatangazia neema ya maji wakazi wa Makambako, Njombe na Wanging'ombe. Samia asema Tanzania itaingia kwenye rekodi upatikanaji wa umeme. Mwinyi ahidi kujenga viwanda vya kuongeza thamani ya karafuu. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru, Simba Yanga Sports Club zatambia mvua ya mabao Oktoba 18. Mabela fariki azikwa huko Dar es Salaam. Ni Yanga KMKM leo, hiyo ikiwa ni mechi ya kirafiki. Na sasa tukaliangazie gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Samia, Tanzania mpya inakuja 2020 25. Majaliwa ataja sababu za kumchagua Magufuli. Maalim Seif duni wakalia kuti kavu Zanzibar. Wapinzani wajiandae kisaikolojia. Hiyo ni kauli ya Magufuli, asema ushindi wa CCM 2020 utavunja rekodi, aweka historia ya mapokezi, ahidi maendeleo. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo, Yanga kujaribu mitambo kwa KMKM, Zahera aivaa Simba na Kafu. Tukahitimishe sasa kwa kuangazia gazeti la Jamvi la Habari, maajabu ya Magufuli Njombe, awaomba wampe mitano tena aendelee kufanya makubwa zaidi. Mchagueni Magufuli anatekeleza ilani kwa vitendo. Hiyo ni kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Dr. Mwinyi awapa matumaini wakulima karafuu huko Pemba. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo, lakini pia burudani. Ruvu Shooting yatuma ujumbe kwa Dodoma Jiji. Yanga wafikie pazuri na Wahispania wa La Liga. Mimi Mars akanusha kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Tanzia, kiongozi wa Msondo Ngoma Saidi Mabera afariki. Simba yaanza mazoezi ya mchezo ujao. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi chetu hiki. Nikusihi kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia YouTube. Tunafahamika kama KismatyTV, na niliyekuwa nikikuongozea jahazi hili mimi ni Stephen Lameck mtaalamu, nikusihi kuendelea kuwa nasi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.